Mzee Zakaria ni mtu katika watu wema niliopata kuifanya nao kazi Simba. Hatuwezi kukaa binadamu miaka yote bila kukoseana. Na ndio maana unaona sikuweza kumjibu kwa heshima yake kwangu ni kubwa mno. Hilo moja haliwezi kutenganisha utu na ubinadamu wake kwangu. Namaanisha yani ni mtu mwema kweli kweli. Ni mtu aliyenifundisha vitu vingi. Ninakwambia sio tu yeye mwenyewe, rafiki watoto wake mimi ni rafiki zangu binafsi. Wananipenda, wanakuja nyumbani kwangu, tunaongea kwa sababu ya mahusiano yangu na Mzee Zakaria. Mtu aliyokuwa anakuja nyumbani kwangu na nakwenda nyumbani kwake, nawezaje nikalizungumzia pungufu moja la kibinadamu? Na ndio maana sikuthubutu kumjibu kwa jambo lolote ya kifedhuli kwa sababu ya heshima yake kwangu. Ni mzee madhubuti, sijapata kuona. Nitaendelea kulinda heshima yake na tusizungumze negative wakati mtu ameshatangulia mbele ya haki.
Ndio.
Tumshukurie na tumuombee kwa Mwenyezi Mungu.
Jana wanasema wametupa shida sana bwana semaji hajatoa tamko lolote, ulitukatalia.
Mimi wa sweet labda wageni ndio ngoja subiri, subiri, subiri.
Labda kuhusu Returns of Champion.
Wageni wa vyombo vya habari ndio shida yenu. Sijawahi kuzungumza baada ya mechi.
Ndio.
Sijawahi. Nani ni mashahidi mshakuona? Mimi sio kazi yangu, mimi sio coach.
Ndio.
Baada ya mechi anazungumza coach brothers. Mbona mnakuwa mnafanya kazi unprofessional? Lini mshakuona baada ya mechi nenda pale, labda utaenda tu utazungumza habari gani unazungumza? We kocha.
Watu walitegemea kusikia kama wewe msemaji kuwapa moyo labda.
Nisikie nini kama msemaji unazungumza nini? Nishazungumza.
Maliza kazi sasa kurudi nyumbani bwana.